Serikali imewataka wahasibu na wakaguzi wa hesabu nchini kuhakikisha wanakuwa chachu ya kuziepusha halmashauri na taasisi za umma ambazo zinakumbana na tatizo la kupata hati zenye mashaka, lakini pia hati chafu. Akizungumza na vyombo vya habari kwenye mahafali ya 44 ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Lawrence Mafuru amefunguka na kusema haya.
Nachukua nafasi hii pia kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango na kwa kweli kwa niaba ya Wizara ya Fedha na Mipango kuipongeza Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA kwa kazi hii kubwa ya kuandaa watahiniwa hawa hadi kufikia hatua hii. Natambua mchango mkubwa ambao taasisi hii imekuwa ikifanya katika kuboresha na kukuza, kuendeleza taaluma hii au fani hii ya uhasibu hapa nchini. Na kama Wizara ya Fedha, wizara mama ya taasisi hii, tunafarijika sana kuona kwamba mwaka hadi mwaka idadi ya watu wanaofanya mitihani hii na kufanikiwa kupata vyeti inaongezeka. Sasa sisi ni global citizens. Dunia imefunguka na inapofunguka inafunguka kwa kila mtu. Tumesikia hapa fursa zimepatikana Mozambiki. Fursa hiyo hiyo itawezekana kabisa ilikuwa inatafutwa na nchi nyingine au na bodi nyingine ya nchi nyingine duniani, lakini imefanikiwa kuipata sisi Tanzania. Ni ushindani uliopo katika kila mahali kwenye sekta yoyote ile unaweza kuifikiria. Tanzania ni mwanachama wa nchi za Umoja wa Mataifa, ni mwanachama wa nchi za AU. Kwa wale ambao mnafuatilia mambo, Tanzania imesaini mkataba wa Africa Free Continental Trade Area. Mkataba huu maana yake ni kwamba unalifungua soko kwa maana ya huduma na bidhaa. Nchi moja na nchi nyingine zinaweza kufanya kazi na kufanya biashara freely. Kutakuwa na mobility of labor including mobility of CPAs. Na kwa hivyo unaposimama hapa leo, you need to stand kama ambavyo utamwangalia CPA wa Kenya, CPA wa Uganda, CPA wa Ethiopia na CPA wa mahali popote pale duniani. Na ndio sababu nikasema kwamba ni muhimu kwa NBAA inapoendelea kuzalisha wahasibu na wataalamu wa masuala ya fedha kuzingatia viwango vya kimataifa ili kuwawezesha watu wetu wanaotoka hapa waweze kucompete kimataifa na waweze kupanua wigo wa opportunities zilizopo duniani. Na mimi mara moja hapa wakati nikifikiria, kila wakati CAG anapotoa taarifa zake za ukaguzi na kutoa hati chafu kwa baadhi ya taasisi, wizara au idara za serikali, mimi najiuliza, hivi hapa anayefail ni nani? Ni afisa masuuli au ni CPA aliyoko kwenye taasisi hiyo? Quickly ukifikiria sana, ambaye anapewa hati chafu kwa hakika ni CPA aliyoko kwenye taasisi inayopewa hiyo hati chafu, kwa sababu yeye ndiye mwandaji wa vitabu, yeye ndiye msimamizi wa financial activities za taasisi husika, ni yeye ndiye anatarajiwa kutoa mwongozo wa namna gani accounting principles ziwe applied kwenye uendeshaji wa shughuli za taasisi. Anapokuja mkaguzi wa nje na kukagua na kukuta kwamba taasisi imefail, certainly the failure is on the CPA. Ninataka niwape changamoto mnapotoka hapa na leseni zenu ambazo ni clean kabisa, msikubali leseni zenu hizo zikaanza kuwa na dots, zikaanza kuwa na holes kwa kuwa na taasisi ambazo zinapata hati chafu. Nendeni mkaonyeshe kweli the time you've spent, sleepless nights ambazo mmekuwa nazo, haikuwa ni kukariri majibu ya mtihani, bali ilikuwa ni kuelewa principles za uhasibu ili muweze kuzitumia strategically mnapokwenda kwenye kutenda majukumu yenu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa CPA Yona Nathan Bulangwahe kutoka Dar es Salaam CPA Review Center. Kubwa zaidi iliyotuleta leo hapa ni mahafali ya 44 ya Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania. Tumeweza katika session ya May 2022 tumeweza kuwa kwanza katika kategori kubwa Ya zaidi ya watu 20, kwa sababu NBAA wanapotoa matokeo wanagawa kwa center ambayo imefanya vizuri kwa kategori ya watu 5 na kategori ya watu 20. Kwa hiyo sisi katika kategori kubwa ya watu 20 tulikuwa wa kwanza katika ATEC level, kwa maana ya ATEC 1, ATEC 2, tulikuwa wa kwanza katika intermediate level na pia tumekuwa wa kwanza katika final level.
Uchumi wa nchi unategemea fedha na serikali ina vyanzo vingi vya mapato ya nchi, lakini chanzo kikubwa ni kodi, ambayo kodi inatoka wapi? Kodi inatoka kwa walipa kodi ambao ukiangalia kama ni institution wanaangalia wamepata mapato kiasi gani, na kutoka katika mapato yake ambayo tunaita profit au total income from the business au kama ni investment au ni employment, ndipo Mtanzania au mlipa kodi analipa kodi katika hiyo. Lakini nani anaye determine kwamba mlipa kodi huyu amepata mapato kiasi gani? Ni mhasibu na mkaguzi wa mahesabu katika taasisi. Kwa hiyo nchi ikitengeneza wahasibu ambao wana, let's say, wana uweredi, lakini pia ambao wana uwezo mkubwa katika fani zao au katika field ya uhasibu, then tutaweza kuwa na mapato ambayo kama ni mapato ya wananchi ya taxpayer yataweza kujulikana vizuri, lakini at the same time unakuta nchi itapata kodi ambayo ni stahiki. Mlipa kodi hatalalamika kwamba amenyanyaswa, amelipishwa kodi kubwa, lakini na taasisi kama TRA pia na yenyewe pia wataweza kupata kodi ambayo ni stahiki. Kwa nchi itaweza kukua vizuri, na tunategemea kutokana na contribution ya wahasibu nchi yetu itapiga hatua. Kwa hiyo kama hivi siku ya leo ambavyo tumezalisha wahasibu wengi, tunategemea wahasibu waweze kuwa utilized vizuri, watumike katika mataasisi ya private, lakini pia na katika serikali na katika field zote za nchi, kuhakikisha kwamba mahesabu ya nchi yanakuwa calculated vizuri.
Awali ya yote katika maisha ya kawaida tumeambiwa kukata tamaa, si ndio? Lakini ukimtanguliza Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana katika maisha ya kawaida. Kwa kipekee niseme ni Mungu tu ameweza kunifanikisha leo hii mimi kuinuka katika wanafunzi 3,000, mimi kuwa mwanafunzi bora wa financial management haikuwa rahisi actually.
Ningependa zaidi kukaa kama mkaguzi kwa sababu ndo somo ambalo nimefanya vizuri. Nimefanya vizuri katika somo la B3, Auditing Principle and Practice, na kwa hiyo natamani siku moja Mwenyezi Mungu akinijalia niweze kuwa mkaguzi mkuu wa serikali. Ndio ndoto yangu kubwa ambayo natumaini kuifikia.
Tumefanikiwa kuwa wanafunzi bora kwenye mitihani hii iliyopita. Haikuwa kazi rahisi. Mchango huu mkubwa wa sisi kutufikisha hapa umefanikishwa sana na DSM CPA Review Center.
Nimekuwa best katika somo la Principles of Accounting and Auditing. Mimi nimepata zawadi mbili, zawadi ya ubest ile best performer ambayo ni 80,000 pamoja na nyingine 50,000 kutoka Tanzania Association of Accountants.